Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima. Kwa wale wote ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, leo mimi sikuja na mada kusema kweli, lakini nimekuja na masikitiko makubwa sana ya wale ambao wanaotufuatilia au wale ambao wanaangalia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha tukaweza kupata eneo hili, jengo letu, kwa sababu ya kusaidia watu mbalimbali ambao wana mitihani ya mashetani, wana mitihani labda ya mbalimbali. Tukasema kwamba tutafute eneo ambalo tutawafanyia watu dua, na Mwenyezi Mungu akatubariki kwamba tukapata misaada mbalimbali ya kuweza kupata eneo hili, na tukainua kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha kwa kile ambacho watu walitoa katika sadaka zao katika jambo hili la kheri. Na tukumbuke vile vile kwamba eneo hili ni eneo ambalo hata madrasa ambao watoto wetu sisi watakuja kusoma hapa kupitia elimu ambayo sisi tutaitoa katika jengo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa mpaka leo jengo letu hili tuseme kama jahazi la Nabii Nuhu linalozama, kwa sababu limefikia eneo kwamba mpaka sasa hivi linaanguka katika maeneo mbalimbali, na mvua ikinyesha hapana sehemu hata ya kukaa, kama mnavyoona hapa. Kama mnavyoona hapa kwamba hili matofali haya yameanguka. Njoo waoneshe matofali yameanguka. Si kama hivi mnavyoona jengo linaanguka. Jengo kama hili linaanguka, matofali yameanguka haya kwa sababu hakuna ile kheri ambayo tulioitegemea kwa Waislamu na sio kuwa Waislamu katika miji mbalimbali. Lakini tuangalie, watu wana pesa, watu matajiri, watu wana mali, watu hata kama wewe si tajiri, lakini kile ambacho wewe umemtolea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika namna hii, basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Tuangalie watu kusimamisha katika vitu vya kheri ni jambo la kheri, lakini leo tukiangalia watu wengi sana wamedeal na mambo mbalimbali ambayo mambo yale sio ya kuweza kuwanufaisha katika akhera na katika dunia. Wanajaribu kukaa katika maisha yao kuweza kula vizuri, kuweza kuvaa vizuri, kuweza kutumia uhai wao katika mambo ambayo ya ibilisi, lakini katika mambo kama haya ya kheri, wallahi alazim inasikitisha sana ndugu yangu. Ndugu yangu unanifuatilia katika channel yetu ya Nuru Cinema. Toa katika kile ambacho Allah amekupa. Hebu angalia maturubali yameanguka hapa katika eneo hili, watu dua imekata kwa sababu ya mvua ikija hakuna pa kukaa. Madrasa yetu unaiona hii ndio inaanguka. Tunahitaji walau tupate linta hapa tuweze kufunika juu matofali, ili mradi watoto wetu mwaka unaokuja, tulitarajia sisi Januari hii inakwenda tuanze kupokea wanafunzi, lakini jiulize tutapokeaje wanafunzi hali ikiwa kama hii? Hali kama hii hakuna chochote hapa, tumekaa tu tunasubiri neema ambayo kila Muislamu asiyekuwa Muislamu aweze kufanya jambo hili. Tukishikamana katika kheri ndani ya miezi miwili hii, basi wallahi alazim tunaweza kufanikisha tukaweza kuliinua jengo hili. Kwa ndugu Muislamu usiyekuwa Muislamu ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, tungekuomba kwa uwezo wa Allah Rabbal Arshil Azim, njoo tuone katika jengo kama hili ambalo leo limefikia hapa, lakini wallahi alazim hatujafanikiwa katika yale malengo ambayo tuliokusudia. Darasa ili hapa la wanafunzi ambao watakuja kusoma elimu mbalimbali limeishia hapa, limeishia kuota majani tu, lakini juu linahitaji linta mpaka ukuta unapasuka ule pale, ukuta unakwenda kupasuka, maana yake linakwenda kudondoka. Na Waislamu wapo, wasiokuwa Waislamu wapo ambao wenye uwezo wa kufanya jambo hili likaweza kukamilika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toeni katika vile ambavyo Mungu amewapa, toeni katika yale ambayo ya kheri, na ukitoa wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachotoa kwa sababu ya kheri basi mtakikuta kwa Allah. Hebu angalia leo maturubali yanakwenda chini haya kwa sababu hakuna uwezo wa kuweza kumaliza jengo hili. Leo ukiangalia mvua imenyesha, maji yananyesha, mvua inanyesha hapa kama nilipo, wallahi inasikitisha. Ilikuwa wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, una $1, una $100, una $200, una euro, una pound, una chochote kile ambacho una Tanzania shilingi, una Kenya money, kwa kile ambacho Allah amekupa, hebu njoo tushirikiane katika kulimaliza jengo hili, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufanikiwe katika jambo hili. Wallahi inasikitisha sana. Binadamu sisi tunakwenda katika dunia wala hatuangalii akhira yetu tumeitengeneza kitu gani. Kila mtu anajaribu kutengeneza majumba makubwa, akatengeneza maisha yake mazuri, akaishi Ulaya huko, akafanya mambo ya kuyafanya sawa, hakuna tatizo, lakini hebu jiangalie na we umemtanguliza nini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu zako labda wa Tanzania, kwa ndugu zako ambao labda wasiokuwa wa Tanzania, kwa ndugu zako ambao labda unatema ndugu zako kwa Adam au ndugu zako kwa Hawa, sababu sote sisi ni ndugu dunia nzima. Ukasema hapana, ndugu zangu nimewaona na mimi Si Mtanzania, lakini nimeona ndugu zangu wana jambo la kheri, basi na mimi najitolea kwa sababu ya Allah, walau tofali tano, walau najitolea kuleta walau pesa za kupatikana kuweza kupiga linta na wakapiga bati wakastirika, ili mradi kutoka pokea wanafunzi. Januari imefika. Tunataka tuandikishe wanafunzi ambao watakuja kuanza kusoma, lakini tunashindwa kwa sababu jengo halijakamilika. Tulitarajia nguvu za watu na sisi hatuna uwezo. Tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe katika michango yako unayotoa ili mradi kufanikisha jambo hili. Dua zimesita hapa, dua tunakwenda hivyo hivyo. Jana dua imefanywa, dua imekatika kwa sababu ya hali ambayo tunaiona, hali ambayo haiwezi kuvumilika kwa sababu watu hawawezi kukaa, watoto wanaroa, watu wanaroa. Kwa ile mradi tunakuomba ndugu yangu ambaye unafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, tumlilie Allah Subhanahu katika jambo hili. Una euro, una dola, una chochote kile, basi tutangulizie kwa namba yangu ya M-Pesa ambayo itakuwa inapita hapo. Na M-Pesa hii inshallah utasema shekhe, mimi nimeona, lakini mimi nina 5,000 yangu hiyo, huyu akitoa 5,000, huyu akitoa 2,000, huyu akitoa 10,000, huyu 20, 30. Huenda ndani ya miezi yetu miwili hii tukapata walau pesa kidogo tukaweza kuinua. Na usiseme kwamba labda gharama kubwa hapa, hapana. Tumepiga maximum kwa sababu ya kupiga hii linta na kupiga bati, tunataraji kama milioni 3 tu kwa uwezo wa Allah. Ukisema mimi nitatoa zote, basi fahima inshallah utaniambia mimi nitakupa contact zangu ili tuweze kulifanya hili jambo. Ukisema mimi katika milioni 3 nitatoa milioni 1, basi inshallah Allah atakufungulia katika. Na sisi kazi yetu ni kukuombea dua, kukufanyia dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah akufungulie katika mitihani, katika maradhi, katika nchi ambayo unaishi, Allah akufungulie. Na dua zetu sisi tunaamini kwamba Allah huwa anasikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu, lakini wakiniomba mimi ambaye naombwa, wakiniomba basi waniamini, waliuminu bila la'allahum yashkurun, waniamini kweli. Na sisi tunaamini, na ndio maana tunasema kwamba imani yetu tunaweza kukufanyia jambo kubwa katika maisha yako wewe na familia yako, utakachokitanguliza wewe na wazazi wako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta ijaza kubwa na ukafanikiwa katika hiyo milioni 1 yako, katika hiyo 500,000 yako, katika hiyo 100,000 yako, katika hiyo milioni 2, katika hiyo 50,000 ambayo umemtolea Allah katika kusimamisha jengo hili. Dunia hii tunapita, inna dunya fana'un, inna dunya ghariqin wa khayra ghariqiha attaqwa Allah. Hii dunia ni kama bahari ambayo inagharikika. Ina maana mimi wewe tutakwenda, lakini jahazi la kupita katika bahari hiyo basi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika khairi. Sikitiko langu kwako, sikitiko langu juu ya familia yako, sikitiko langu juu ya utajiri wako, sikitiko langu juu ya mitihani ambayo umeipata ya maradhi miaka 20, miaka 30. Allah hajataka kukuinua katika kitanda, lakini huenda ukamtanguliza Allah basi ikawa sababu ya kuinuka katika kitanda hichi, na Allah akasema kwamba huyu amefanya jambo langu na mimi namuinua kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tumebakia na majiti, tumebakia na matorobali yenye kutoa maji. Majiti na matorobali kama mnavyoona maji haya, maji yenye kutoa maji, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweza kulimaliza jengo hili. Lakini tukishikamana kwa pamoja, sisi sote tukishikamana kwa pamoja ndani ya dunia, basi wallahi lazima hatushindi sisi kutafuta milioni 3 tukaweza kumlilia Allah subhanahu katika jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.